Is the place. Are you looking for a college that offers quality technical and vocational training? Aldai TTI is the place to be. Application for May intake is ongoing. The institution offers a wide range of marketable courses: building and civil engineering, agriculture extension, electrical and electronic, ICT and computing, business studies, hospitality and fashion design, cosmetology, mechanical and automotive engineering. Gain practical skills, hands-on training, and prepare for a successful career in today's competitive world. Aldai TTI is located along Kaimosi Serem Kobujoi Road. For more information, you can contact the institution on 0700 7468 28, 0700 7468 28, or you can visit on the website www.aldaitti.ac.ke. Aldai TTI, service to community.
Zima hiyo simu.
Nilizaliwa kama wewe, viungo vyote vya mwili vilikuwa kama wewe. Ghafla dunia mambo yakageuka, nikajikuta kiungo kimoja kimeniondokea. Mimi nikajua kuwa mwisho wa mambo yote imefika, wala sifai. Nikaona dunia imenitupa, nikaona dunia imenidharau, nikajidharau mwenyewe, nikajua sasa mimi sifai tena. Niliwanung'unikia wote waliohusika kwa haya mambo, roho ya kisasi ikaja juu yangu, nikajua sasa na mimi nitalipa kisasi. Kumbe kunaye Mungu, Mungu wa visasi. Akaniambia, Solomoni, nina mpango na wewe, lazima piga hatua, kuwasamehe kwanza. Oh, nikabishana na Mungu, wote walionitendea mabaya, mimi siwezi wasamehe moyoni mwangu. Bwana akaniambia, wataka nitumike na wewe, nina ahadi nzuri na wewe kuhusu dunia hii. Ukitaka nitumike na wewe, waachilie wote uliowaweka moyoni mwako. Nikapiga hatua, nikawasamehe wote Mara nyingi tumeonekana wajinga duniani, dunia imeshindwa kutuelewa Wakristo. Umetendewa mabaya, lakini neno linasema kubali, nenda ukaombe msamaha. Kikawaida ya dunia, ukinitendea mabaya lazima ieleweke, lakini kwetu sisi Wakristo, ukinitendea mabaya mimi lazima nikusamehe, sababu nisipokusamehe Baba yetu wa mbinguni na yeye hawezi nisamehe. Haijalishi unapitia nini, kama wewe umeokoka, wasamehe waliokukosea. Oh. Hey, usifanye moyo wako jela kuwafungia watu, amua leo waondoe, ili Mungu wetu akubariki. Samehe jirani yako, Mungu na yeye atakusamehe. Yeah, Baba. Oh, mimi nimewasamehe wote. Kwa kweli nimewaachilia walionikosea mimi. Moyo wangu umekuwa safi. Na wewe samehe yule aliyekunyang'anya mume, msamehe wewe kutoka moyoni mwangu. Uachie yule aliyekula hela yako, tena ameshindwa lipa. Msamehe na yeye. Ni vigumu jamani, mara nyingi kuna mambo ambayo tunayapitia. Zuilia baraka yako, msamehe, mwachilie tu kwa bure, mwachilie tu, maana tumevaa mwili wa Yesu na tumekunywa damu ya Yesu. Oh, Yesu tusaidie kuwasamehe waliotukosea. Pengine una watu ambao umefungia moyoni, wala hutaki kuwasamehe.
Waliyekukosea.
Hatujui ya kesho, ya kesho ni ya Mungu. Fungua moyo wako leo. Yule uliyemkopa hela kashindwa kurudisha, sasa leo amekutukia, na yeye umsamehe. Uwe safi mbele ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Mimi nimewasamehe wote, nimewachilia wote, nimewachilia wote, nimewachilia wote.
Moyoni. Naingia mitamboni papa hapa ili niweze kukujuza, ili tuweze kusemezana pamoja. We discuss more about today. Mbuka hii ni Angaza TV, mwanga wa jamii, tunaangaza pote pote. Niite Brian Cheminingwa, nahodha wako wa siku. Siku ya leo nimekita papa hapa kwenye kipindi kati kila uchao. Tutakuwa nazungumza siku ya leo. The topic of the day is what is causing school fires, student demonstration in Kenya today. Ni nini haswa chanzo cha mioto shuleni? Kwa kuwa sasa ni zaidi ya mashule 74 ambayo zime. Number two, could be there harsh disciplinary measures and unresolved student grievances? Ama unaona vipi? Or is there any mental health challenges among and the emotional stress among learners? Hmm? Naweza tuambia tu ni nini haswa chanzo? Hmm? Baadhi ya maneno ambayo tutakuwa nazungumzia. Karibu sana kwenye kipindi.
Karibu katika kipindi kimekuwa na ongezeko la visa vya moto shuleni, migomo na maandamano ya wanafunzi katika taasisi mbalimbali za elimu nchini. Matukio haya yanasababisha uharibifu wa mali, kusimamishwa kwa masomo shuleni, kuathiri maisha ya wanafunzi na walimu. Je, tunajiuliza kwamba ni nini haswa kinachowasukuma wanafunzi kuchukua hatua za maandamano na uharibifu wa mali shuleni? Hmm? Kwenye comment section unaweza tuambia tu ni nini haswa chanzo kinawasukuma. Je, uongozi wa shule umesikiliza vilio na changamoto za wanafunzi? Hmm? Uongozi wa shule umesikiliza vilio na changamoto za wanafunzi kweli? La tatu, je, huduma za ushauri nasaha na afya ya akili zimepewa uzito unaostahili kweli? Hmm? Ndio baadhi ya sababu zinazotajwa pamoja na ukosefu wa mawasiliano bora kati ya wanafunzi na uongozi wa shule. Unaweza tuambia vipi? Hmm? Ndio swali letu kuu la siku. Tunawezaje kuzuia migomo, maandamano na matukio ya uchomaji wa shule kabla haijatokea? Na kwa sasa hivi imetokea, suluhu ni nini? Hmm? Suluhu ni nini? Hebu kwenye comment section reason for this. What could be the reason? Unaweza tuambia tu kwenye comment section pale, tuambie reason inaweza kuwa ni nini haswa shule zinachomeka. Tambach Boys, Lenana Njumbi High School, Moi Forces Lanet. Hiyo ni baadhi ya shule ambazo zimefungwa. Kuna Baricho High, Parklands, Utumishi Boys and Girls, Kisumu Girls, Kakamega High, Kabianga Boys, Khasoko Boys, Mukumu Girls. Ndio maana nauliza, kuna Tala Boys, Tala Girls, Kisii School, Nyamira Boys. Hizo ni baadhi ya shule ambazo zimeweza kufungwa kufikia sasa. Sasa tuambia tu chanzo inaweza kuwa ni nini kwenye comment section pale, nitakuwa nasoma comment za kwako ndiposa tuweze kudiscuss. Let's discuss this question. Je, tunaweza kuzuia migomo, maandamano na matukio ya uchomaji wa shule kabla haijatukia, na ikitukia ni nini chanzo cha mioto hii shuleni? Kwa kuwa imetukia, imekuwa mashule mengi yameteketea. Anaitwa Barteka Simon Sewi anasema drug ndio iko kwa wingi. Utumizi wa dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya. Simon Barteka anatuambia hivyo, ndio utumizi wa dawa za kulevya. Ndio Simon Sewi anatuambia. Yeye anaona chanzo ni utumizi wa dawa za kulevya. Wewe unaweza tuambia chanzo ni nini haswa? Utuambie chanzo ni nini? Let's discuss this topic of the day. Unaweza tuambia tu wewe maoni yako ni yapi? Let's discuss. What could be the reason? Anaitwa Amo. I think peer pressure and increase in drug in school could be the reason for this. Ehe, anaitwa Amo Amo. Anasema pia pressure, msongo wa mawazo pia na utumizi wa dawa za kulevya mmo shuleni ndio haswa inasababisha wanafunzi kwenda maandamano na pamoja na wanafunzi kuteketeza mashule. Anaona ndio chanzo. Anaitwa Amo Amo, hajatuambia anatokea wapi. Anaitwa Nathan mmoja anatuambia na kuona live nikiwa Kimilili, keep praising man, sawa sawa. Hajatuambia chanzo ni nini, wakazi wa Kimilili. Kumbuka siku ya jana pia upande wa Bungoma humu shule ya Kibabii Boys iliweza kufungwa, wanafunzi waliweza kwenda nyumbani. Shule ya Bungoma High Waliweza kuachilia wanafunzi kuelekea nyumbani. Kabula Boys siku ya jana pia mwendo wa saa 1 jioni hivi iliweza kuteketea shule ya Kabula Boys. Hasoko Boys. Sijui ananiambia anaitwa nani? Anaitwa Mpole. Mpole. This could be the reason why schools are being banned. Wanafunzi wanaenda maandamano. Mpole anatuambia shida ni wale wanaogopa exam ndio wanaleta shida hii yote. Anatuambia watching live from Saudi Arabia. Sawasawa Mpole kadi kupiga shout out moja nzuri pale, alafu mambo inakuwa sawasawa. Unaniambia tu uko wapi, unatazama Angaza TV ukiwa upande gani? You are watching Angaza TV ukiwa upande wa wapi? Na swali letu kuu la siku ni what could be the cause of school fires and student demonstration? Pale comment section, let's discuss this topic of the day. What could be the cause of school fires and student demonstration? Niambie tu hapo kwenye comment section, niambie shida inaweza kuwa nini haswa, we kama mtazamaji wa Angaza TV, we kama mlezi wa mwanafunzi, mwanafunzi wako amefika nyumbani na kuna wale, kumbuka siku ya kesho naona kuna shule wamesema watakuwa wanaachilia wanafunzi siku ya kesho waende wapumzike nyumbani. Inaweza kuwa msongo wa mawazo umezidi wanafunzi, so mashule mengi wamesema siku ya kesho watakuwa wanaachilia wanafunzi wengine kuelekea nyumbani ili waende wapumzike. Will be the reason maybe wanafunzi msongo wa mawazo umewazidi sana. Sawa sawa. Niambie tu unanipata ukiwa wapi na unaniambia kwenye topic hii unaweza ona chanzo ni nini. Anaitwa Vivian Yosei, niambia ananipata vyema. Latia Wangila later Later Wangila following, sawa sawa. Moses Wanjala following, nashukuru sana. Anaitwa Amstroto following sawa sawa, nashukuru sana Amstro. Anaitwa Edwin MW Ndiema anasema following. Nathan anasema following from Kimilili. Simon Sewi following from Kaptama Mount Elgon. Sawa sawa, nashukuru sana. Endelea kupiga like ya kwako, piga follow, piga comment ya kwako pale, uniambie what could be the reason or the cause of fires and student demonstration in school. Niambia tu nini inaweza kuwa chanzo ya mashule kuteketea, kwa kuwa nimekwambia ni mashule zaidi ya 74, 74 imeteketea. Ni Kisii St Peter's Suneka Girls. Wanafunzi pia wameenda leo nyumbani. Suneka Girls Senior School, a short break for students. St Joseph pia Kitale, short break. Sema tu pale, anaitwa Bethwel Tanui following. Asante sana Bethwel Tanui, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru kwa follow ya kwako. Tutakuwa na kwenda mapumziko kidogo tu tupate kopo la maji, alafu will be the problem. Sawa sawa, acha tuende madukani kidogo, alafu turejee, tulipe bills, alafu turejee. Asante sana. Kumbuka hii ni Angaza TV, mwanga wa jamii. Unatazama ukiwa wapi? Niambie tu unatazama ukiwa upande gani, na pia unaweza waingisha watatu wawili kwenye show, alafu pia as we discuss the topic of the day. Kumbuka, what could be the cause of fire in school, student demonstration in school. Are you looking for a college that offers quality technical and vocational Training, Alrai TTI is the place to be. Application for May intake is ongoing. The institution offers a wide range of marketable courses: building and civil engineering, agriculture extension, electrical and electronic, ICT and computing, business studies, hospitality and fashion design, cosmetology, mechanical and automotive engineering. Gain practical skills, hands-on training, and prepare for a successful career in today's competitive world.
La présidente Mama Samia.
Anazopataa mia filmia mjusi wa farasi na ugharamia na kama penzi ni chupa la bia nipe sana mlevi yumbe yumbe njia kwa maana mlezi julia hawana hawezi kakukuimbia
Naishiwa power, power, naishiwa power, naishiwa power, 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 naishiwa power, power kwa naishiwa power, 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 naishiwa power, naishiwa power.
Nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa methali mwilini mwenu. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana mlevi, yumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia hawana hawezi kukuibia. Naishiwa power, penzi lako mizani mizito, naishiwa power, naishiwa power, penzi lako mizani mizito, naishiwa power, naishiwa power, penzi lako mizani mizito, naishiwa power, penzi lako mizani mizito, naishiwa power.
Umekatika, wangu umeumia. Haya, anaitwa Bahati Bukuku anatuambia kesho ni fumbo, hakuna ajuaye kesho yangu, kesho ni fumbo. Akiondoka mitamboni pale na kesho ni fumbo, atuambie kesho yake ni fumbo, hakuna ajuaye ya kesho. Anaondoka mitamboni pale. Bahati Bukuku anatuambia atakuwa anarejea baadaye baadaye, lakini kwa sasa hivi wacha turejee kwenye mada ya kwetu ya siku. Kumbuka hii ni Angaza TV, mwanga wa jamii. Tuna angaza kote kote ili kukupakulia yanayojiri wakati huu. Habari inayotufikia kwa sasa kwenye mitambo ya kwetu kwenye Angaza TV kwa sasa hivi, kuna ajali mbaya mbaya ambayo imetendeka katika barabara ya kutoka Kaptama kuelekea Kaborom, eneo la mlima Elgon pale, ambaye mtu mmoja ameweza kuaga dunia. Habari inayotufikia kwa sasa hivi ni kwamba ajali moja imefanyika pale barabara ya kutoka Kaptama Kaborom, eneo la Bungoma Mount Elgon. Mtu mmoja ameweza kufariki, ndio habari inatufikia kwa sasa. Tuko nafuatilia zaidi ili kukupakulia yanayojiri kote kote. Kumbuka hii ndio mwanga wa jamii. We share the light to the people who are viewers, to our listeners, everyone who is watching Angaza TV. Kwenye mada yetu ya siku tunaongelea Kuwa what could be the cause of school fires and student demonstration? Ni nini haswa chanzo cha mioto shuleni? Mioto shuleni na maandamano kwa wanafunzi. Anatuambia hapa ni Kipkorir Sabila. Anasema mi naona shule kubwa kubwa ikipigwa na shule ndogo, wanamalizia hapo hasira yao juu wanaona aibu sana kama shule fulani hapa Chesito inaenda kaunti na timu ya Kapska, Kapso, Kaptama na Kimobo hawaoni. So this could be the reason why schools are burning. Eh? Sabila. Haya, kuna mtu pia ananiambia, anasema ni MC Hillary ako live mpaka tamati, watching live from Kaptama Mount Elgon. Sawa sawa, anasema MC Hillary, anasema keep going Angaza TV. Kipkorir Sabila anasema Nyayo Stadium, ha? Anasema Nyayo Nairobi pale maeneo ya Nyayo, anasema following live kapi kapi. Kipkorir, unasema vipi wewe? Ati kapi? Sawa sawa, nashukuru sana Kipkorir kutoka kule Nairobi kwenye headquarter ama the capital city of Africa ama capital city ya Kenya. Haya, sawa sawa. Hii ni the capital city of Kenya na pia ni the capital city of Africa. Ni Kipkorir Sabila aka Kipko. Sawa, nashukuru sana. Topic yetu ya siku imekuwa what could be the cause of school fires and student demonstration. Wewe unaona chanzo ni nini? Tuzungumze pamoja, tuweke mambo paruanja, tuweke mambo waziwazi tu, tuseme ya kwamba ni nini haswa chanzo ya moto shuleni na maandamano. Wanafunzi wanafanya maandamano kila uchao, leo maandamano, kesho maandamano, ni mwezi mmoja ikifululiza tu maandamano kila uchao. Unaona shida inaweza kuwa nini? Hebu kwenye comment section pale uniambie shida inaweza kuwa wapi? Wengine wanasema Angaza TV, nitakuwa naleta mtaalamu, nitakuwa na discuss this topic next week. We'll be discussing, na pia atakuwa na mtaalamu atakuwa anatuambia ni nini haswa, because haijakuwa kawaida. Haijakuwa kawaida. It's not that obvious thing. Haijakuwa obvious kila wakati. Hii nayo imekuwa worse. It has been worse. A last ambayo imegonga vichwa vya habari, the Utumishi School. Utumishi School. Wanafunzi 16 waliweza kuteketea. Kuna wale wamekuwa wana kwa corridor in one room, in one dormitory, over 150 students. Ah, hapana. Walimu pia mnachangia vitu zingine. Walimu pia mnachangia vitu zingine. Wanafunzi 150 in one dormitory. It was a small dormitory surely. Wanafunzi wamefinyana, wamefinyana. How? Tuambizane ukweli. Kitu kama moto ikitokea, wanafunzi wamefinyana vivyo hivyo. Safety itatoka wapi mwanafunzi? Safety ya mwanafunzi hata kukimbia the emergency doors. Na first thing, dormitory haihitaji grills. Dormitory. The doors must be open. Ikuwe open tu. Ikuwe tu ni kioo. In case of anything, in case of emergency, you knock the window pane, then you move out. Than kwenda kutoka na grills, ugonge kwa corridor, kitanda imewekwa, where could you pass?
Utapitia wapi? Tuambizane tu ukweli. A good dormitory or hostel. Dormitory or inaitwa vipi? Kuna wale wanasema shida imekuwa peer influence, mambo na social media. Unaona pia hii inaweza kuwa chanzo ya wanafunzi kuchoma shule. The peer pressure. Peer pressure na social media pressure. This social media pressure, we will be talking about it. Number 2, harsh disciplinary measures and unresolved student grievances. Yani discipline ya imekuwa excess. Harsh, na ni ile harsh discipline inaweza kuwa inaleta shida hii ya wanafunzi kuchoma shule. Number 3, na mwenye anasema drug and substance abuse, madawa za kulevya imetumika kwa wingi. Ingine anasema academic pressure and high expectations. Mnasoma, wanasema tunataka a mean grade of A minor. Sasa mwanafunzi anakuwa ile pressure ya kusoma hadi anasema hapana, kichwa imenock. Hii mambo imekuwa mingi. Mambo imekuwa mingi. Yaani mambo imekuwa mingi kabisa. Anaamua kusema hapana, wacha tuchome shule, twende nyumbani tupumzike. Kwa kuwa na half term, it is next week. 2 weeks to half term. On 20 something hapo wanafunzi watakuwa wanaenda half term. Next wanasema inadequate guidance and counseling services kwa shule. Ushauri nasaha shuleni imekosekana. Lakini kabla hatujaagana, niambie tu kabla hatujaagana, unaona shida inaweza kuwa nini? Alafu tutakuwa nakutana maybe on Thursday kwenye Jua Afya Yako. Tutakuwa nazungumzia afya. Qualified for county. What about Chesito? Hata kuna mwenye anasema hata mnyonge hana haki. Itakuwa kwenye Kipenga ama kwenye Angaza Viwanjani. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya moto shuleni na nini chanzo cha moto shuleni. Chanzo itakuwa ni nini? Kwenye The People's Mic siku hii ya leo. Wacha tupate burudani kidogo hivi, alafu tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo ya dakika kama 5 hivi, alafu mambo inakuwa sawa sawa. Mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Wacha
Huyo na yule hawaongei na huyo, yule na huyo, kundi lao ni lile, ndugu wa familia moja, watoto wa baba mmoja. Wamenisimulia kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia, kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua.
Kwa kuwa hatujui yatakayotokea kesho. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa upendo aliyojitoa Yesu, kila anayemwamini lazima awe nao. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa vita mlio nayo ninyi, upendo wenu uko wapi? Kwa chuki mlizo nazo ninyi, upendo wenu uko wapi? Kwa vita mlio nayo ninyi, Mungu wenu yuko wapi? Kwa mabaya mnayofanyiana ninyi, neema ya Mungu iko wapi kwenu? Kwa chuki mnazoonyesha ninyi, Mungu wenu yuko wapi? Nini kinawagombanisha? Nini kinaondoa amani? Nini kinawatenganisha? Nini kinaondoa amani? Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama umasikini upo, tulianza nao. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama umasikini upo, tulianza nao. Nini kinatufarakanisha leo? Waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 kwa kuwa hatujui yatakayotokea. Waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 kwa kuwa hatujui leo yatakayotokea kesho. Hizo zote ni mbinu za shetani, anajaribu kutuvuruga. Hizo zote ni mbinu za shetani, anataka kuwavuruga. Ni kipi kigeni kwenu nyinyi? Ni lipi jipya kwenu nyinyi? Hata mshindwe kuelewana. Ni kipi kigeni kwenu nyinyi? Hata mshindwe kusameheana. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama umasikini upo, tulianza nao. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama umasikini upo, tulianza nao. Waambie waje leo, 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 lazima upate leo, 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 sahau ya nyuma yote, leo, leo, yatakayotokea kesho. Waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 leo,
Aldai TTI is the place to be. Application for May intake is ongoing. The institution offers a wide range of marketable courses: building and civil engineering, agriculture extension, electrical and electronic, ICT and computing, business studies, hospitality and fashion design, cosmetology, mechanical and automotive engineering. Gain practical skills, hands-on training, and prepare for a successful career in today's competitive world. Aldai TTI is located along Kaimosi Serem Kobujoi Road. For more information, you can contact the institution on 0700 74 68 28, 0700 74 68 28, or you can visit on the website www.aldaitti.ac.ke. TTI, service to community.
Shombe shombe mtoto laini anawakawaka, wanga wape vidonge nimebaini baini wanatapatapa. Mimi nawe mpaka kiama, tuombe uzima, waroge kwa kuchutama na wasimame wima, kamwe watopata mwanya hamisi fitina, wapike mabilinganya situtoke dina, nalegea ukitazama yako macho yako macho, nalegea ikigusana yangu na yako, yangu na yako, katoto hodari, hodari wa mapenzi, jamani hodari, hodari wa mapenzi ya chumbani, hodari, hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi. Katoto nyakanga kamezidi sumu na kungwi, chumbani kiranga kimechanga komo kirungu, kisakata makirikiri, kuniwasha pilipili, kuni haswa amekithiri, kunipa nilewe, kwasa kwasa na kirikiri, za kukata saka kachiri, nani haswa unafikiri kama sio wewe, nichezeshe kidaruso usiku wa manane, nikande kipanda uso tukutane, nipitishe boda la huko tukakutane, sieti ni wao wakijichanganya watapasuka, nalegea ukitazama yako macho yako macho, nalegea ikigusana yangu na yako, yangu na yako, katoto hodari, hodari wa mapenzi, jamani hodari, hodari wa mapenzi, kunengua hodari, hodari wa mapenzi, kujipindua hodari, hodari wa mapenzi.
Penzi hodari, hodari wa mapenzi, hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi. Anaitwa Mbosso.
Na kibao Hodari wa Mapenzi akidondoka tu pale mitamboni. Mbosso na kibao Hodari wa Mapenzi. Kumbuka tutakuwa tunafunganya funganya vya kwetu jioni hii ya leo kwenye The People's Mic, kwenye The People's Mic, kipindi hewani The People's Mic ndani ya Angaza TV, mwanga wa jamii. Nahodha wa kwako akiwa ni Brian Cheminingwa mwenyewe nyuma ya bomba. Nakwambia si mwingine bali ni Brian Cheminingwa. Kituo ni Angaza TV, kipindi hewani ni The People's Mic, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 7 mwezi ni wa 6. Mwezi wa ngapi? Wa 6. Katikati ya mwaka. Sawa sawa. Mwezi ni wa 6, mwaka ni 2026, 2026. Na kwa siku hii ya leo tumekuwa tunazungumzia chanzo cha mabweni au wanafunzi kuteketeza mabweni na wanafunzi kwenda kwenye maandamano. Anasema ni Olfa EGH, Olfa Cheprot, anasema following Angaza TV. Anaitwa Metrin Meti, anasema following Angaza TV. Jua yuko wapi huyo Olva na Meti? Sawa sawa, nashukuru. Anaitwa Grace Darabor, anasema live and clear from Canada. Sawa sawa, nashukuru sana Grace from Canada. Nashukuru sana, endelea kufuatilia, continue following. Let me say that continue following our platform Angaza TV all the way from Canada. Thank you very much. Thank you, very important. From Canada, Grace Darabor. Sawa sawa, thank you very much. Tumekuwa tunazungumzia what could be the cause of school fire outbreak, fires and student demonstration. Pale comment section nimeona watu wameongea kwa wingi sana, akina Kipkorir, MC Hillary, akina Simon, Kadi, Nathan, Amo, Oria, na pia kuna mwenye ametuambia yuko Mwiki, Mwikilisha Nairobi. Pale Nairobi Mwiki, anasema anaitwa Mining. Don't know Mining who. Anaitwa Mining from Nairobi Mwiki. Sawa sawa, nashukuru sana wale wote mmefuatilia, mmenipea company kwenye kipindi cha leo cha The People's Mic. Nawashukuru wote, bila kusahau siku ya Ijumaa mle shuleni Aldai TTI kutakuweko ama kutakuwa na kufuzu kwa mahafali, the graduation of graduates. Graduation of graduates. Wakigraduate wanaitwa graduates. Huh? Wale wana graduate wanaitwa graduates. Wakisha graduate wanaitwa the graduates. Si ndio? Yeah. Wakisha graduate wanaitwa the graduates, but before they, as they are going to graduate, they are called the graduates. Sawa sawa. Na siku ya Ijumaa tarehe 12 kutakuwa na graduation pale Aldai TTI. Nawakaribisha watu wote. Pia nitakuwa nasafiri moja kwa moja mpaka kule Aldai TTI tuweze kushiriki pamoja na wanafunzi wa Aldai, tukule keki pamoja, tusherekee miaka ambao wamekuwa mle shuleni wana graduate. Karibuni wote tushuhudie wanao graduate, wanaofuzu siku hiyo ya Ijumaa. Nakumbuka pia tarehe 10 mwezi wa 7, Angaza Bible Training Institute, Angaza Bible Training Institute from Misikhu. Watakuwa na graduate pia, watakuwa na fusu, watakuwa na fusu, na sherehe hiyo itakuwa inaandaliwa pale Bukhungu Stadium, itakuwa inaandaliwa pale Bukhungu Stadium, na pia tutakuwa nakuletea hafla hiyo moja kwa moja kutoka kwenye runinga ya kwako ya kimtandao ya Angaza TV. Itakuwa inakujia live from Bukhungu Stadium, akiongoza Professor Kennedy Anaswa Muse ambaye the director of the school. Atakuwa anaongoza hafla hiyo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi. Itakuwa inapeperushwa moja kwa moja na runinga ya Angaza TV siku ya tarehe 10 mwezi wa 7. Tutakuwa pale pale Bukhungu Stadium ili kupeperushia sherehe hiyo ya kufuzu wanafunzi wa Angaza Bible and Training Institute. Shule hiyo ina offer courses mingi kama vile Bible training, mediation training, automotive training na masomo mengi yanayopeanwa kwenye mtaala wa TVET CDACC ama mtaala wa CBET. From KNEC tunaenda CBET. Mtihani unatahiniwa ni CDACC, TVET CDACC exam siku hiyo tarehe 10. Nashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia midaa ya saa 2 pale mpaka sasa ni saa 3 dakika 38. Nawashukuru wote kwa kutangamana nami kuanzia mida hiyo mpaka sasa hivi. Nawashukuru wote watazamaji wote wa Angaza TV, akiwemo Hosea Kiplangat pale, Kimtai Matui pale, Rogers Chelongonyet, Vivian Yosei, Simon Sewi, Oria Aroni. Nawashukuru wote akina Leita Wangila, G Sok CRE, Moses Wanjala, Brian Tishet, Amo Amo, Mpole all the way from Saudi Arabia, anaitwa Lynn Masai, asante sana. MC Hillary, nashukuru sana. Endelea kufuatilia Angaza TV. Anaitwa Lizzy Yego, asante sana. Amstro 2, asante sana. Edwin MW Ndiema, nashukuru sana. Rashid Mining all the way from Mwiki, Nairobi, asante sana. Nathan Mmoja all the way from Kimilili, nashukuru sana. Kipkorir Sabila all the way from Nyayo, Nairobi, mkimbiaji hodari sana. Huyu ni Sabila Kipkorir. Nashukuru sana kwa wote waliofuatilia, the technical team pale. Nawashukuru sana wote kwa kufanikisha this evening. Nawashukuru wote, endelea kufuatilia Angaza TV hadi siku nyingine tena. Tutakuwa nakutana papa hapa ili pamoja tuongee na tufanye vipi, tusemezane na tusemezane mengi sana. Asante sana. Mungu awajalie, awainue na awaneemeshe, awape. Anaitwa Abiud Malakwen. Asante sana Abiud Malakwen. Abiud Malakwen. Sawa sawa. Daniel Kimboy, Justin Mbuyuk, asante sana. Boni Ken, asante sana. Jamila Tendet, asante sana. Nawashukuru wote. Chokora wa mtaa, asante sana. Saliku Juli, asante sana. Mkale wa Kaptumo, asante sana. Bella Trisa, asante sana. Ezekiel Oburalia, Asante sana, washukuru wote kwa kufanikisha siku hii kwa